Mimi naitwa Shabiki almaarufu kama Shabiki la Kafu, mzee wa machupa, mbunifu namba moja duniani, hajawahi kutokea ni mimi. Na ndio maana umekuta leo kuonesha ubunifu wangu, nimekuja kuwaonyesha wachezaji zile Mo Energy wanazokunywa, kuna mtu ana uwezo wa kuzitengeneza na kuzivaa, kwa waweze kutufanyia jambo zuri wakiwa uwanjani. Lakini pia ukizungumzia leo kuja kuwapokea wachezaji wetu, tumekuja kuwapokea wachezaji wetu ili kuwajulisha klabu ambao wanakuja ni klabu ya aina gani. Wanakuja kwenye klabu kubwa ambayo ina mashabiki wengi zaidi ya milioni 800 huko, wapo Simba Sports Club. Kwa kuja kwetu kwa wingi au kuja kwetu kwa uchache wetu ili kuwaonyesha kwamba tunawaunga mkono na kila jambo. Lakini pia tumetambua udogo na uchache na udogo wa wachezaji wetu, umri wao, na ndio maana tumekuja kuwaonyesha kwamba nyinyi tupo tayari na tunawasubiri na tumeweza kuwasubiri mpaka sasa hivi. Tumetokea kwa ajili ya kuja kuwapokea. Nafikiri wenyewe wametabasamu, wametoa tabasamu nzuri kwa sababu mashabiki wabunifu tumekuja nikiwa na ndugu zangu ambao tumekuja katika kuwapokea wao. Tunashukuru wamefika salama na tunaongoja wengine ambao watakuwa hapo njiani.
Hujavaa sanda vipi?
Sijavaa sanda kwa sababu muda wa kuvaa sanda ni bado. Sanda itavaliwa siku ya Simba Day. Mimi ndo kwa sanda yangu mimi nitavaa hiyo. Tarehe hiyo ukisikia tarehe 3 nimefika uwanjani, basi utanikuta niko na sanda yangu. Unanielewa? Lakini pia sanda ndo jezi bora kwa sasa duniani, hakuna jezi yoyote. Wenzetu wamekuja na vitenge vya Kongo, wenzetu wamekuja na vitenge vya Unguja. Ili ujue umuhimu wa sanda, kwenye jezi yao nyeusi wamechukua vile vipande vidogo vidogo vya sanda, wamekwenda kuweka kwao ili wazee wao wakifa wapate urahisi wa kukata na kuzika. Wameona kuja Msimbazi mbali, kutoka Jangwani kuja Msimbazi kuja kununua sanda ni mbali, wameamua kuviweka kwenye jezi zao.
Wanasema wakati wa kabla ya msimu, wakati timu ikiwa nje ya nchi ambayo imerejea leo, hamkucheza mechi zile zenye ushindani, watu wakisema kwamba matokeo mlikuwa mkiwaficha sana, au mechi za mechi mlikuwa mkizificha sana. Nyinyi kama mashabiki hilo mmelionaje?
Kwa sababu mechi zote za pre-season mimi sidhani kama zinakuwaga live, na sidhani kama zinakuwa timu zenye ushindani wa hali ya juu. Kwa mfano labda unaweza kukuta Manchester United na Liverpool, au labda ungekuta Simba na Yanga, hivyo vitu vinakuwa hapo. Inachaguliwa timu ambayo unaweza kutoa ushindani wa hali ya chini ili kutengeneza timu, kwa sababu timu inapotengenezwa haiwezi kutengenezwa kwa kurupuka. Lazima uchague level ambayo unajua hii mimi nitacheza nayo, wachezaji wangu watakuwa wamepandisha morali yao kutoka timu hii. Unanielewa? Lakini pia tumecheza na timu ambazo daraja la pili Misri. Daraja la pili Misri sawa sawa na daraja la kwanza Tanzania, au ni ligi kuu ya Tanzania. Unamfananisha na Mungo, unamfananisha Kagera Sugar, na unafananisha timu zingine ndogo ndogo ndogo, kwa sababu tunaamini ubora wao na ubora wa kwetu sisi kidogo tuko tofauti katika malezi ya kimpira. Kwa unaweza kukuta wao wako bora zaidi. Lakini pia tumecheza na timu ya daraja la pili ambayo iko Saudi Arabia. Ukitaja timu ya Saudi Arabia ni timu ambayo ni kubwa kabisa, ni nchi ambayo kidogo kwa sasa hivi kimpira imeendelea. Kwa na sisi tumecheza na timu, lakini pia kutokana na aina ya wachezaji wetu wapi, hatuwezi kuforce moja kwa moja tukacheza na timu fulani eti kisa fulani kacheza na timu fulani, hapana. Lazima tucheze timu kwa madaraja ili kuweza kukuza timu yetu.
Simba Day siku chache zimesalia, tiketi za mzunguko zote zimeshamalizika. Hii inatoa picha gani ukizingatia kwa nyinyi ambao wanafahamu kama Simba ndio mnaongoza kwa kujaza uwanja siku zote, tofauti na watani wenu wa jadi wamekuwa kidogo wakija kwa kusuasua. Kwa upande wa Simba Day mnamzungumziaje kama mashabiki wa klabu hiyo ya Yanga wa Simba, lakini pia mnaizungumziaje tamasha zima hili na wachezaji ambao mmewaona leo wakiwasili, lakini pia watakao kuja hapo baadaye?
Mimi tukizungumzia neno Simba Day, mimi nataka nilibatize jina la kwangu, kwa sababu tukisema neno day kuna madai mengi hapa yamezaliwa, si Day na Mungo Day, si Kagera Day. Sisi hii Simba Day tumeibadilisha, tunaita Ubaya Ubwela. Ubaya Ubwela Day. Ubaya Ubwela Day, na maana tarehe 3 tutakuwa na siku ya Ubaya Ubwela. Mnielewa? Lakini pia kupitia hii na kupitia media mbalimbali tunawaita mashabiki waje wamalizie tiketi ambayo imesalia, kwa sababu kuna tiketi pale bado imebaki, waje kununua ambayo imebaki, tuweze kukutana Simba Day, tuweze kukutana siku ya Ubaya Ubwela yenyewe, ndio siku hiyo ambayo inakamilika neno Ubaya Ubwela linakamilika siku ya tarehe 3. Lakini pia kupitia wachezaji ambao wamefika na waliofika wote, mimi naamini wataungana kambini kwa ajili ya kujiandaa na kutupa burudani siku ya tarehe 3. Kwa maana Simba yote ukiona tarehe 3 umekosa tiketi, jiandae kwa kwenye Azam Media. Kwenye ukajiandae kukaa na kingamuzi chako cha Azam uangalie. Lakini pia tulipendezewa, ukiona tiketi umekosa, njoo hata kwenye uwanja wa Uhuru tutafunga skrini pale, mje muangalie Simba yenu kwa ukaribu, mtasikia semaji la Kafu Ahmed Ally, semaji la dunia Ahmed Ally likiunguruma katika uwanja wa Benjamin Mkapa, likitoa mambo yake matamu kabisa kuelekea Simba Day, kwa sababu tumeona wachezaji wetu wazuri wote na tunahakikisha kwamba tuna wachezaji wazuri vijana. Msimu huu mnaweza mkaona mbunge ya vijana zaidi ya wazee, unanielewa? Kwa Kupitia Simba Day naomba wana Simba wote muje tuungane pamoja Benjamin Mkapa, lakini pia tuweze kuungana katika matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye Simba Sports Club.